Hakika yeye ajaye anakuja, wala hatakawia, anakuja kuwachukua walio wake. Jiweke tayari kukutana na Bwana Yesu. Nataka tutafakari muda huu wa Galatia sura ile ya 6, tutasoma mstari ule wa kwanza hadi mstari wa pili. Maandiko matakatifu mahali hapa yanasema hivi: Ndugu zangu, mtu akighafilika katika kosa lolote, ninyi mlio wa roho mrejezeni upya mtu kama yule, mtu kama huyo, kwa roho ya upole, ukijiangalia nafsi yako, usije ukajaribiwa wewe mwenyewe. Mchukuliane mizigo na kuitimiza hivyo sheria ya Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Mahali hapa tuliposoma, maandiko matakatifu yanatukumbusha na kutuonya kwamba mtu akighafilika katika kosa lolote, sisi tulio wa rohoni tumrejeze upya mtu kama huyo kwa roho ya upole. Lakini maandiko yanaonya kwamba tunapokuwa tunamrejeza ni vizuri kujiangalia sisi wenyewe, isije badala ya kumrejeza yeye akatuvuta yeye kule mahali ambako amenasa. Wakati huo kumalizia, kuna watu wengi wamerejea nyuma, wengine kwa sababu ambazo tungeweza kuwasaidia. Utaona roho ya kurejeza watu waliorudi nyuma iko kwa watu wachache sana, lakini watu wengi waliorudi nyuma wameishia kubezwa, kudhihakiwa, kudharauliwa na kuonekana kwamba ni watu wasiofaa katikati ya kusanyiko la Mungu. Hiyo sio sawa. Kuna mpendwa ameghafilika na amerudi nyuma. Inawezekana hahudhurii ibada au ameacha huduma, kwamba huduma ya kwaya au huduma ya kusifu na kuabudu. Ni jukumu letu na ni wajibu wetu kumrejeza upya kwa roho ya upole. Inawezekana kabisa kuna mpendwa na ametukosea, wakati mwingine makosa si ya kwake na wakati mwingine makosa ni ya kwake, lakini bado tuna wajibu wa kumrejeza. Ndivyo neno la Mungu linavyotuagiza. Tatizo la kanisa leo ni lawama kwa walioshindwa na Ibilisi. Watu watakuwa wanasengenywa, watu ambao wamerudi nyuma wanadhihakiwa na kunenewa kila neno baya, wale walioshindwa kusimama na Yesu Kristo. Matokeo yake tumewapoteza wanaume na wanawake wengi sana ambao tungeweza kuwatia moyo wangerejea katikati yetu. Neno hili likupe kumkumbuka yule mliokuwa mnaimba naye kwaya, saizi hayupo. Neno hili likupe kumkumbuka mume wako ambaye una wajibu wa kumfanya arudi kanisani. Inawezekana kweli amekwazwa. Mke wako inawezekana kweli amekwazwa, una wajibu wa kumrejeza. Shida nyingine ya Wakristo, unakutana na mtu ambaye amejeruhiwa, wewe unaongea maneno ya kuchochea zaidi, maneno ya kumuumiza zaidi. Biblia inasema moto hufa kwa kukosa kuni, na bila mchongezi fitina ukoma. Mtu aliyeumizwa usiongee maneno ya uchongezi, maneno ya kumuumiza zaidi, maneno ya kumpeleka mbali zaidi. Unamsaidia Ibilisi kazi. Ongea maneno ya kumrejeza, maneno ya kuponya vidonda vyake. Lakini unapomrejeza, jiangalie wewe mwenyewe, usije ukagafirika na wewe ukaenda mbali na mapenzi ya Mungu. Na wewe ambao uko mbali na mapenzi ya Mungu, rejea kanisani sasa, rejea kwa Yesu Kristo. Haijalishi umefanywa nini, samehe kama na wewe ulivyosamehewa na Bwana. Mungu wangu akupe kukumbuka jambo hili, na usisahau neno hili kwamba ndugu zangu, mtu akighafilika katika kosa lolote, ninyi mlio wa roho mrejezeni upya mtu kama huyo kwa roho ya upole, ukijiangalia nafsi yako, usije ukajaribiwa wewe mwenyewe. Barikiwa sana.